Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako nambari 1 cha elimu Afrika Mashariki, nacho sio kingine bali ni Skonga. Soma kitabu, ongeza nia, ghadhabu na akili. Sasa leo niko tayari kukuongoza kwenye kila kipengele, kujipatia maarifa, kujionea vipaji vya wanafunzi. Na leo niko shule ipi? Natumai unatamani kujua niko shule ipi. Niko shule ya Alpha Girls High School. Tumekuja moja kwa moja mpaka huku Kunduchi ili kujionea maarifa, kujionea vipaji, lakini pia kuona maarifa ya wanafunzi walionayo. Na niko pamoja na wewe kukuongoza kuanzia mwanzo wa hiki kipindi mpaka mwisho wa hiki kipindi, na usipange kukosa kutoka kwenye runinga yako. Stay tuned. Hello, karibu tena kwenye kipengele chako pendwa cha maswali na majibu, yani Q&A, mahali ambapo tunapima bongo. Na leo niko Alpha Girls High School kupima bongo za wanafunzi wa shule hii. Twende pamoja, mimi dada yako mkuu niko tayari kukuongoza tangia mwanzo kipengele hiki mpaka mwisho. Natumai uko tayari. Twende kwa pamoja. Okay. Hello.
Hi.
Hi, unaitwa nani?
Emilia.
Na unaitwa nani?
Yolanda.
Yolanda. Emilia na nani?
Clementina.
Clementina. Okay, mimi na swali langu. Tuko tayari niwaulize? Okay, what does the term eco means in the ecosystem? In an ecosystem?
Eco means like earth, like green. Yeah. Like eco means like, yeah, like something to do with the earth.
Nyingine?
Like eco means life and how living things adapt to the environment.
Okay, that's nice. Uh-huh.
Oh, eco means like green, something like from the earth.
Okay. So it's like it means environment or what?
Yeah.
Really?
Mm-hmm.
So eco means what?
Let's say something that has life in it, in earth.
Okay. So environment has life in it. Sawa, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Also something natural.
Something natural.
Natural.
Sawa kabisa. Sasa tupe jibu, mimi nataka jibu moja tu. What does eco mean in an ecosystem?
Life.
Naambiwa eco means life. Bado naendelea kuwauliza watu wengine, tumepata au? Okay. Hello. Hi, unaitwa nani?
Rita.
Rita, unaitwa nani?
Dorothy.
Dorothy, huh?
Peace.
Peace. Hapa nina Rita, Dorothy and Peace, right? Ah, kumbe niko vizuri katika kukariri majina. Okay. Sasa mko tayari niulize swali langu? Tuko tayari kweli? Sawa. Nahitaji kujua, je, mji mkuu wa nchi ya Italia unaitwa nini?
Rome. Rome.
Rome. It means kwa Kiswahili Rome, Kiingereza. Romania. Roma. Romania, I don't know. Sijui.
Rome.
Rome, sawa. Jamani, jamani. Nina inaita na kwamba mko sawa na jibu lenu? Like, are you sure?
Yes.
Really?
Yes.
Jamani, ninaambiwa hapa mji mkuu wa nchi ya Italia ni Rome ama Roma kwa Kiswahili. Jamani, aya shining jamani, tuna shine tunaenda juu. Ndio. 1 2 3 shine, tuna shine. Hivyo hivyo. Unaitwa nani hapo?
Naitwa Precious.
Precious. Sawa kabisa. Mimi na swali Precious kaka. Uko tayari?
Sawa.
Nahitaji unitajie components mbili of an ecosystem. Two components of an ecosystem. Yeah. What are the components of an ecosystem? Only two. Unaitwa nani?
Peace.
Peace. Okay, peace. Uh-huh.
Living things and non-living things.
Okay, living things and non-living things. Je, wana jina lao kabisa la kijiografia hivi?
Biotic and abiotic.
Okay, so hizo ndo components of an ecosystem, si ndio?
Yes.
Okay, sasa hivi tunahitaji, mpenzi mtazamaji anahitaji kujua Ipi ni non-living things na ipi ni living things?
Biotic ni living things, abiotic non-living things.
Okay, thank you so much. Jamani, jamani. Aya, wote waliosaidiwa na huyu dada kuokoa jahazi, hebu tu shine. 1, 2, 3, tena kwa pamoja tuna shine. Tuna shine. Bado naendelea kuuliza maswali ili tujipatie majibu kwa hawa wanafunzi wa shule ya Alpha Girls High School. Kwanza unaitwa nani?
Trace.
Je, unafikiri ni kinywaji kipi maarufu duniani tofauti na maji?
Soda.
Is it true?
Most people use soda.
Duniani?
Yeah, most people use soda.
Okay.
I'm not sure.
She's not sure. Obviously, it's not a correct answer, right? Unaitwa nani?
Naitwa Farhat.
Farhat.
Yeah.
Farhat, unafikiri umesikia swali, si ndio? Ndio, unafikiri lipi ni jibu sahihi?
Meza likasema Coca. Yeah.
Still ni soda, right? Nimesema tofauti na maji. And nikasema soda still sio jibu sahihi. Okay. Mfano nikupe machaguo. Haya. Kuna chai, A chai, B okay, soda, C kuna kinywaji gani? Bia, whisk. Kipi ni kinywaji maarufu zaidi duniani tofauti na maji?
Bia.
Oh my Lord. Is it true? I hope next time. Hebu tuseme wote next time. Next time. Yeah, next time. Next time. Okay. Natumai jibu litakujia hapo. Kipi ni kinywaji maarufu zaidi duniani tofauti na maji? Natumai ulikuwa hujui, right? So tuende pamoja, bado tuendelee kwa pamoja wakati nauliza maswali na majibu kwenye hii session kwa hawa wanafunzi. Na nimekutana hapa na wanafunzi hawa. Unaitwa nani?
Nasra Mataka.
Nasra Mataka. Na unaitwa nani?
Lilian Omari.
Lilian Omari. Niko na Nasra na niko na Lilian. Sasa mimi na swali langu zuri. Nahitaji niwaulize, mko tayari?
Ndio.
Okay. Kipi kirefu cha TIE au TET, ama ni taasisi inayojishughulisha na nini ama inahusika na nini?
TIE ni Tanzania Institution Education ambayo kinahusiana na kuhusu masuala ya vitabu hususan hivi vya Kiswahili pamoja na masomo yote hivyo.
Wow, okay. Aha, kwa ina like generally ni taasisi inayojishughulisha na mambo ya elimu, si ndio? Is it true?
Yeah.
Oho. Jamani, hawa wanafunzi wananiambia kwamba kirefu cha TIE it's Tanzania Institute of Education, ama TET ni nini? Taasisi ya Elimu Tanzania, si ndio? Right? Okay. Haya jamani, hebu tushine, tunashine hivi. Tunaenda up, right? Haya, 1 2 3, hebu tushine. Tunaanza. Unaitwa nani?
Naitwa Mkami.
Unaitwa nani?
Naitwa Doreen.
Unaitwa nani?
Lydia.
Okay. Mimi na swali langu, mko tayari niwaulize? Sawa. Mkataba wa kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulisainiwa lini? I mean mwaka gani? Au kama na tarehe mnajua, mwezi, lini?
1964.
19.
Tarehe 26 1964. Tarehe na nili siku hapa.
Okay, wanasema wakumbuki, wengine hajui. Jamani, jamani. Kwa hiyo wamepatia nusu kwa nusu, si ndio? Mpenzi mtazamaji, unasemaje? Je, wewe unajua mkataba wa hati ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliundwa lini ama ulisainiwa lini? Haya, basi mimi nawapatia wa shine kwa sababu ni kweli ni mwezi wa 4, ni kweli 1994, lakini tarehe ngapi? Mimi mwenyewe sijui. Natumai hapa utajionea jibu. Haya, kwa pamoja hebu tu shine, tuna shine, tunaenda juu, okay? 1 2 3, twende juu. Hello, karibu tena kwenye kipengele chako pendwa Cha Kimbweta, mahali ambapo unajipatia maarifa mapya kila siku, na mimi dada yako mkuu Rebecca Muna nakukaribisha tena kwenye mada yetu ya leo ambayo ni je, kuna umuhimu upi wa uongozi bora kwa wanafunzi? Leo niko na wanafunzi wa Alpha Girls High School kujadili nao hii mada, na kabla tujadili hii mada, ninaomba kwanza uende kutazama fact ya leo. Stay tuned kutazama fact ya leo na kujifunza mengi. Karibu tena, natumai umejifunza vizuri kwenye fact ya leo, and nakukaribisha tena kwa mara nyingine kwenye mada ambayo nilikwisha kukwambia, ambayo ni je, kuna umuhimu upi wa uongozi bora kwa wanafunzi? Na kabla tujaanza kujadili hii mada na wanafunzi hawa wa shule ya Alpha Girls High School ambapo iko Kunduchi, nitaomba kwanza wajitambulishe ili ujue tuko na nani. Okay?
Kwa majina naitwa Priscilla Oscar Nyirenda, ni mwanafunzi wa kidato cha pili hapa shuleni Alpha Girls High School.
Asante. Kwa majina naitwa Tracy Evan Makundi, ni mwanafunzi wa kidato cha tano hapa Alpha Girls High School.
Kwa majina naitwa Gianna Com, mimi niko kidato cha kwanza katika shule ya Alpha Girls High School.
Asante, kwa majina ni Noreen Mandoza, nipo kidato cha 4 Alpha Girls High School.
Okay, natumai umejua leo niko na nani hapa Alpha Girls High School. Niko na Tracy, niko na Princella, niko na Gianna, lakini pia niko na Noreen kujadili nao hii mada nzuri kabisa ambapo tutajipatia wote maarifa. Sasa mimi nahitaji kujua ni mnaelewa nini kuhusiana na uongozi bora?
Kwa navyoona, hali ya kuwa kiongozi bora ni hali ya kuweza kuongoza watu kwa haki na kuwaelewa. It's like a way, from my understanding, is how a person leads like a group of people in a good way in terms of how they feel like they should be led.
Kwa ninavyoelewa, kiongozi bora ni yule mtu mwenye sifa za kuweza kuongoza watu au eneo fulani. Yeah.
Uongozi bora ni uwezo wa mtu ambaye ni kiongozi kuongoza kikundi fulani cha watu kwa usawa na kwa kuzingatia haki zao kama binadamu.
Na kwako Tracy, unasemaje kuhusiana na uongozi bora?
Asante sana. Uongozi bora basically ni kuwa na uwezo ule ambao mtu aliyepewa dhamana au nguvu fulani ya kuweza kuongoza watu ili kuweza kuwasaidia watu na pia kuweza kutambua haki zao pamoja na pia katika usawa.
Nafikiri sifa ni zipi za kiongozi bora? Tukianza kwako.
A good leader should be trustworthy. Yani anatakiwa awe mtu anayeaminika na watu anaowaongoza. Kiongozi mzuri ni awe mtu ambaye mko comfortable naye, ambaye mnaweza kumwambia shida zenu na mnajua kabisa atawasaidia kuzitatua.
Kiongozi bora anatakiwa ni mtu awe wa mfano. Kiongozi lazima chochote atakachokifanya ni lazima awe mfano kwa watu wengine ili waweze kufata kile anachokisema. Kwa mfano, unaweza kusema kwamba kiongozi yeye hawezi akatangaza kitu bila yeye kufata kile kitu ambacho anakisema, ila yeye anatakiwa awe mfano wa kuigwa ili hivyo vitu viweze kutendeka ndani ya jamii.
Kwa ninavyoona sifa za kiongozi, one among them ni kiongozi anatakiwa develop self confidence, awe na ule ujasiri wa kusimama in front of a very crowd of people kuongea kitu. For example, kwenye hizi nini kugombania uchaguzi ya kiongozi anasimama anaongea, nikiwa kiongozi nitasaidia 1 2 3, nita develop 1 2 3. Pia kiongozi anatakiwa na negotiation skills, awe na makubaliano na watu. Kimfano akitaka kitu lazima aende kukubaliane na watu kwamba if I do 1 2 3 will you guys accept doing that? Hivyo sasa kiongozi bora anatakiwa na
Sasa je, kuna umuhimu upi wa ushirikishwaji wanafunzi, si ndio, katika uchaguzi wa kuchagua kiranja mkuu bora ama kiongozi bora? Je, kuna umuhimu upi wa wanafunzi kushirikishwa kuchagua kiongozi bora kwenye mchakato wa uchaguzi?
One among the reason I see ni kwamba kwanza mwanafunzi anajihisi yupo a part of the the place anayoishi, anajihisi kwamba I can do this, I can fanya uchaguzi, I can do anything. So like inamsaidia yule mwanafunzi kudevelop self esteem inside him or her.
Kwako Diana, unasemaje? Kuna umuhimu upo wa wewe kushirikishwa katika uchaguzi wa kuchagua kiranja mkuu bora?
Asante sana, Rebecca. What I also see in the importances of having elections in our schools, first, inajenga msingi wa demokrasia. It builds the foundation of democracy, and to understand how election works. When we have elections at school, we can understand, oh, I can too be a leader. Mi pia naweza nikawa kiongozi nikaongoza kikundi cha watu. It also helps me understand that what I need to do in order to be a good leader for these people, so we can attain a certain goal.
Kwangu mimi, umuhimu wa kushirikisha wanafunzi katika uchaguzi mashuleni upo na ni yani inamsaidia mwanafunzi kuelewa kwamba in elections, katika demokrasia ya nchi nzima au dunia nzima, kuna ile winning and losing. Unaweza ukawa umemchagua kiongozi fulani, umeput, yani umeweka very high hopes on them, alafu matokeo yanatoka sio uliyempata. But then you have to accept it because the majority is the one that's listened to most.
Sasa mnafikiri ni changamoto zipi zinaweza mwanafunzi anaweza kuzipata kukikosekana uongozi bora kuwepo, aidha kwenye uongozi wa shule ama?
Kwa mimi naona it brings bad perspective about leadership. Once you've already elected a leader, you're expecting that this leader is going to go out there, she's going to do what she needs to do. Like example, let's say head girl. There are some expectations not only do teachers, but also students have for their head girl that they have decided to elect. Now, let's so happen that this leader does not fulfill his or her responsibilities. When you have a bad leader, most of the time we don't know that we have bad leaders. Because what a leader is supposed to do is bring change and bring something new to the table.
Kusipokuwa na good leadership, kutakuwa na poor academic performance. For example, when at school a lot of students, they cannot do their duties bila kusukumwa. They need that support. Kwa hiyo sometimes ile hata a teacher akiingia class, "You guys, you should keep quiet, kiranja niandikie majina ya watu wanaosumbua." That inapa ile nafasi watu ambao they need to study wanajisomea na inasababisha mtu kupata good academic performance. Kwa hiyo kusipokuwa na uongozi mzuri shuleni, kutakuwa na very poor academic performance.
Nitajie mfano wa kiongozi bora.
In family level, for example, my dad is kiongozi bora cause anatimiza majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya in the family. In national level, like Mama Samia anahakikisha miradi inaendelea, miradi ambayo haijakamilishwa inakamilishwa.
Kiongozi bora, my mom, she's a very good leader in terms of that she makes sure that everything's on time, everything is paid, people are getting food, people are happy. Like when someone is sick, she's there to take us to the hospital, she's there to make sure things are going. She's bringing a change by helping development in our family, the mothers. And then in terms of shule, naona kiongozi bora sana shuleni kwetu, our food prefect, she really does make a change in our school. The food's always on time and it's, yeah, the food's always on time and it's good. So yeah, huyo ni mfano wa kiongozi bora ambao naweza kumtaja. Na pia kwenye national level, when Magufuli was here, ali bring so much development to this country. Unfortunately, he passed away. But when Mama Samia came first, she was not only the first female president wa Tanzania in like 60 years. Amesaidia ku really endeleza wa development Magufuli alileta even through his passing. She brought hope again to Tanzanians that there's still a future for us in development.
Katika school level, napenda kusema kwamba our head girl na assistant wake wanajaribu sana kuboresha maendeleo ya shule yetu. And on my side, I'm really seeing changes kutoka the last government to the current government in our school, because a lot of changes have been happening for the better of the students.
Katika familia ni wazazi wote wawili. 'Cause mom and dad have played a great role in maintaining the family, and also they've maintained peace. For me and my little brother, we've learned a lot from them because they also acted as teachers. Though even at times they might be strict, but then it's okay because we understand that's how they lead.
Natumai umejifunza mambo mengi sana sana mpenzi mtazamaji kwenye kipengele chako hiki cha Kimbweta na mada yetu kama ambavyo nilikwisha kusema, na mimi pia nimejifunza kwamba mifano ya uongozi bora haianzii tu in level ya juu, inaanzia chini, na chini inaanzia kwenye ngazi ya familia, kwamba hatuwezi kupata viongozi bora mashuleni bila kuanza na kwenye ngazi ya familia, kwa sababu ngazi ya familia ina build everyone, right? Wote sisi tunatoka kwenye familia, si ndio? Kwa sababu yani it means familia ina jukumu kubwa sana la kuandaa viongozi, la kuandaa raia bora, sio tu wa baadaye, bali wa kuanzia sasa. And thank you so much kwa kujumuika na mimi kudiscuss hii mada. Natumai utakuwa pia na mchango wako juu ya mada ambayo tumekwisha kujadili mimi na marafiki zangu hawa wa shule ya Alpha Girls High School. Usisite kutupia mchango wako kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo X, Instagram, Facebook and YouTube pia at EATV, East Africa Television. Na mimi nilikuwa dada yako mkuu kukuongoza kwenye kipindi hiki. Pamoja tunasema bye kwenye kipengele hiki. Tuambie bye.
Hi, my name is Rita. I study at Alpha Girls in Kunduchi and I study in Form 3 class. Today I'm going to talk about Kylie Jenner. Kylie Jenner is a European. She's not actually in Tanzania nor Africa. Kylie Jenner inspires me a lot in different ways. She started owning different beauty products and industries when she was in 17. In 17, she organized different businesses like selling lipstick and different beauty products. She gained a lot, but she faced different challenges. Example, she was young. She was 17, but her family encouraged her not to give up. Like, she was the last one in the Kardashian family. She continued selling until this years she was 24, whereby the world recognized her as a self-made billionaire. So she inspires me a lot. I inspire other people my age to also have and choose role models. Let's say a person is talented in dancing. You should find your role models and follow them.
Mai umejifunza lakini pia umeenjoy kuwa pamoja na mimi dada yako mkuu kuongoza kwenye kipindi kizima hiki cha Skonga kuanzia mwanzo mpaka sasa tumefika tamati, na tulikuwa kwenye shule hii ya Alpha Girls High School na kwa pamoja tuna usipange kukosa kipindi kijacho. Bye.